You have nothing like experience in building, mister. It's a must ung'oe hiyo beacon to build whole size of plot. Tafuta wajinga uko uwandanganye. Majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Sasa mfuasi anasema Njogu, huna experience yote ya kujenga na lazima mtu ang'oe hiyo beacon ili ajenge the whole size of plot. Tafuta wajinga uwadanganye. Sasa in the civic education lazima uelewe venye we wange uko ofisini, mimi kwa mashamba ama nikikoroga beacon, hiyo ndio ofisi yangu. Sasa mimi am kind enough to make changes in the world and to make world a better place that nikifanya huko kwa ground huwa nakujanjarusha, kwa sababu anytime najua uko kazini, una report every day kazini, na kazi najua it's everybody dreams that siku moja angetaka kukaa in their own compound ama kupata a retire home, kwa sababu najuanga hizo mambo. Ndio maana najua the first step ya kupata a retire home ni kwanza kupata hiyo parcel of land, hiyo shamba, na ndio maana huwa na emphasize kupata title deed, vyenye hutakaguliwa, vyenye hutakoniwa. I take my whole energy to be able to educate you, kwa sababu kwa ground huwa tunapata mtu mwenye you fanya makosa ya shamba ya 3 ama 4 million ni kwa sababu hakufanya land search. Land search hata yezi nini land search ya land search hakufanya land search peke yake. Otherwise pia unakuta jamaa alikuwa ofisini pale, fundi wake hakupata beacon kwa ground. Fundi alikuwa amejituma kwa sababu walikuwa mafundi kama 15 wametuma quotation, yeye akachaguliwa. After yeye amechaguliwa, anaamua kujituma, hajaona beacon, anaamua kuvuta tape measure. Unakuta nyumba yako ya 12 million umefanya very mistake, na ndio nashanganga sometimes kuna cost benefit analysis, bei ya kulipa surveyor ni ngapi, ili wewe mwenye nyumba kama sikujanjarushi kwa site, najua uko kazini, kwa kazini, that's why I take my time. So let me respond to Jen Max. One thing Jen Max lazima ujue hivi, mtu ukiwa na brand yako kama Njogu Surveyor huendangi tu kutupa comments all along, kwa sababu watu wata scrutinize sana. Sasa Gen Max Building, wewe ni constructor ama ni contractor unajengea watu, alafu una information that kuna different zoning ama sheria za kujenga. Kuna mahali huwezi jenga beacon to beacon. Unajaribu kutuambia that tunafaa kung'oa beacon ili tujenge nyumba kona to kona, na wewe ni wewe unajaribu tujengee. One thing in such guys kama Gen Max, ujue wako, lakini sometimes unaweza weka comment moja tukukague sana, kwa sababu unashangaa nani ajui kama Nakuru town unafaa tu kujenga ile plot yako ya 50 by 100, unafaa kujenga at least 70%, 30% unaacha ikiwa open space ili kama nyumba zako zikuwe aerated na zikuwe na light. Nani anajua nyumba Githurai zimejengwa hazinanga light, unaingilia tuko chini, bei yake ni kidogo sana, unakuta one bedroom at 6 ama 8000, wakati kama angeweka tu space peke yake hizo nyumba zingefika 15,000. So ujue civic education lazima tukue janja. Na Gen Max, kabla comment, ukipata mtu mwenye anafanya hustle yake kila wakati, you and is bright. If you find a bright person, you don't work to work against them, you don't work to compete against them, you work with them. Sasa Gen Max, kama ungekuja uniambie that tufanye civic education pamoja, because naona kwa post yako umeweka tu nyumba umejenga, but sasa hebu imagine unataka kujengewa na kampuni kama hii ya Gen Max Construction ambaye anasema that ung'oe beacon na beacon sio beacon kwa ground. Umeona beacon imeandikwa road na imeandikwa plot ya wenyewe, we ung'oe beacon. Nilisema civic education, beacon si yako na haiko kwako. Beacon part yenye iko kwako ni a quarter of that beacon, na ndio maana nilisema wall unajenga ndani. Sasa Gen Max anajaribu kutuelimisha that unafaa kung'oa beacon ujenge kona to corner. Utajenga nyumba yako na itawekwa chini, itawekwa chini. This is very serious, and Gen Max, at least try to do better. Thank you.